Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa wangu msikilizaji unayenisikiliza, ninakusalimu sana kwa jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Hongera kwa neema ya uzima. Ni siku nyingine mpya ambayo Kristo Yesu ametukirimia. Tulipolala tulilala kama wafu, hatukujua chochote kinachoendelea. Lakini yeye ni mwaminifu na wa haki na ametuambia kwamba yeye halali wala hasinzii. Ile kitendo kwamba tumeamka inatudhihirishia kwamba hakika Mungu ni mlinzi wetu na ametukirimia neema yake, ameruhusu pumzi yake iwemo tena ndani mwetu, tumeweza kuwa hai na kuamka tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikukaribishe mpendwa wangu katika nuru yetu ya siku. Nuru yetu ya siku, neno linapatikana katika kitabu cha Zaburi 102. Kitabu cha Zaburi 102, neno la Mungu linasema katika mstari wa 19. Mstari wa 19 na wa 20 nasema, maana ametazama toka patakatifu pake pa juu, toka mbinguni Bwana ameangalia nchi, ili akusikie kuugua kwake aliyefungwa na kuwafungua walioandikiwa kufa. Naomba nirudie. Maana ametazama toka patakatifu pake pa juu, toka mbinguni Bwana ameangalia nchi, ili akusikie kuugua kwake aliyefungwa na kuwafungua walioandikiwa kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu sana. Yeye toka mbinguni anaangalia nchi, anakuangalia, anatutazama. Anasema ili akusikie kuugua kwake aliyefungwa na kuwafungua walioandikiwa kufa. Kuna watu wamefungwa, na sio tu kufungwa, kuna wengine wameandikiwa kufa. Kuna mahali kwa Biblia nasema walikufa ambao hawakutakiwa kufa. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Lakini Mungu yeye hajafumba macho, anasema toka patakatifu pake, toka mbinguni ametazama nchi, anaangalia chini, anakutazama mpendwa wangu. Wewe ambao umechoka na kukata tamaa, Mungu anakutazama. Anasema anataka akusikie kuugua kwake aliyefungwa na kuwafungua walioandikiwa kufa. Umefungwa kwenye kitu gani? Kuna watu wamefungwa kwenye magonjwa, wamefungwa kwenye madeni, wamefungwa kwenye umaskini, wamefungwa kwenye vitu mbalimbali. Yeye amesema anaangalia toka juu. Akuangalia kuugua kwake aliyefungwa. Na sio tu kufungwa, anasema awafungue wale walioandikiwa kufa. Ulipofungwa waliandika nini? Hukumu yako ni nini katika ulimwengu wa giza? Lakini Mungu mwenye nguvu, mfalme wa falme, Bwana wa mabwana, anasema yeye anatuangalia ili atufungue. Anasema kuwafungua walioandikiwa kufa. Ndoa imeandikiwa kufa, biashara ife, watoto waharibikiwe, maisha yako yavurugike. Yeye anasema anakuja kutufungua. Haleluya. Haleluya, mtu wa Mungu. Ni kitu gani kimeandikwa kwako? Wamekuandikia nini? Wamekufunga kwenye vitu gani? Yeye anasema akusikie kuugua kwake aliyefungwa. Kuugua kwako si kwamba Mungu hakuoni. Kuugua kwako si kwamba Mungu hajui. Mungu anajua. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Yohana ile sura ya 5, yule mgonjwa aliyekaa sehemu moja miaka 38 ni mgonjwa. Anasema Yesu hali akijua kuwa amekaa katika hali hiyo siku nyingi, alikuwa anajua. Hiyo hali unayoipitia si kwamba Mungu hajui, anajua. Anasubiri tu asikie, anasubiri asikie, anasubiri asikie. Utamwambia nini asubuhi ya leo? Unataka nini Mungu atende? Kile utakachomwambia ndicho atakachotenda. Haleluya. Kile utakachosema ndicho atakachofanya. Yeye yuko tayari kutenda. Yuko tayari kutufungua. Yuko tayari kututoa hapo kwa ya vifungo walivyotufunga navyo. Yeye yuko tayari. Anakusubiri, ananisubiri. Mpendwa wangu unayenisikiliza, anasubiri useme, sio kunungunika, kusema unataka nini. Yule mgonjwa kwenye kile kitabu cha Yohana ile sura ya 5 anamuuliza unataka kuwa mzima? Baada ya kujibu ndio, yeye anaanza kujieleza. Usijieleze, usinungunike, mwambie Bwana, nataka kutoka hapa, nataka kupona, nataka kufanikiwa, nataka amani kwenye nyumba yangu, nataka watoto wangu wawe na furaha, nataka watoto wangu wafanikiwe. Mwambie kile ambacho nataka yeye afanye, sio manunguniko. Anasikia na anajua, anasema toka patakatifu pake ameangalia nchi ili akusikie kuugua kwake aliyofungwa. Anasikia, yani anasikiliza. Anasikiliza. Asikie au waliofungwa wanasema nini, ili awafungue au walioandikiwa kufa.
Anasikiliza, anatazama. Anasema ndipo nalitazama, kumbe hakuna mwombezi. Kumbe Mungu anasubiri uombe, anasubiri useme ili afanye. Maneno yako ndio mtaji wako. Ile utakachokisema ndio mtaji ambao Mungu anatumia kuleta mabadiliko. Zungumza kitu mbele za Bwana asubuhi ya leo. Mwambie Bwana, nifungue, nitoe hapa. Nimefungwa kwenye magonjwa, kwenye madeni, kwenye kitu chochote ambacho unajua kinakusumbua. Mimi siwezi kukusemea, ila mwambie Bwana, nifungue. Kuna tabia fulani watoto wangu wanazo, wafungue. Hata mimi mwenyewe nina tabia fulani, nifungue. Mwambie tu, yeye atafanya. Haleluya. Haleluya, mtu wa Mungu. Maadamu ameangalia nchi ili akusikie kuugua kwake aliyefungwa na kuwafungua walioandikiwa kufa. Umeandikiwa nini mpendo wangu? Huenda hata hujui ni nini kimeandikwa, lakini ile neno, kwa sababu neno limesema, wewe nenda mbele za Bwana sawa sawa na neno lilivyosema. Kama wameandika, mimi sijui, hizo nyaraka ziko. Yeye alikwisha kuzitoa na kuzigongomelea msalabani. Ile hati ya mashtaka ya kutushtaki aliitoa na kuigongomelea msalabani. Kwa hiyo chochote walichokiandika, ninachojua mimi ni kutazama msalaba uliobeba kila kitu cha kwangu, uliobeba kila madhaifu yangu, uliobeba kila mateso yangu. Unasumbuka na nini? Umefungwa wapi? Unataabika na nini? Macho yako yainue, yaelekezee msalabani. Pale pale msalabani alisema imekwisha. Imekwisha kutawaliwa na ufalme wa giza, imekwisha kumilikiwa na adui, imekwisha machozi, imekwisha kuteseka. Naposema imekwisha, haimaanishi hatutapita, ni kwamba tunapita, lakini tutakaposema tuna njia ya kutokea, tutakapoomba tuna namna ya kuvuka. Haleluya. Haleluya, haleluya. Asema sisi hatui kama wale ambao hawana matumaini. Matumaini tunayo. Hata tunapopita wapi, tuna matumaini ya kwamba mshindi wetu ni mshindi mkuu. Alishinda kifo na mauti. Hata hapa anaweza kunishindia. Hata hapa anaweza kunivusha. Kwa hiyo sisi hatuishi kama watu wasio na matumaini, kwa sababu tunajua mshindi wetu ni mwaminifu. Ameshinda na anaweza kutushindia pakubwa na pakubwa na zaidi na zaidi hata tunavyoomba. Haleluya. Kwa hiyo mpendwa wangu, tutaenda mbele za Mungu, tutaomba kwa ajili ya siku ya leo. Mshukuru Mungu kwa neema yake. Mwambie Mungu asante kwa jinsi ambavyo umekuwa mwaminifu na kunitetea na kunivusha. Jambo la pili, mwambie Bwana atusamee sisi wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Baada ya hapo, msihi Roho Mtakatifu awe pamoja na sisi, atuongoza, atupigania, atusaidia, atuvushe. Na baada ya hapo, sema na siku yako, sema na malango yako, batilisha chochote ambacho kuzimu huenda imekiachilia usiku wa leo ili kilete madhara kwetu, kiharibu, kibatilishe. Sema siku yako unataka iweje, na baada ya hapo fungua kila kifungo ambacho umefungwa nacho. Bwana Yesu asifiwe. Basi na twende mbele za Bwana. Mwazimishe Bwana kwa maneno ya kinywa chako. Usiache kushare, usiache kucomment, usiache kusubscribe kule YouTube, usiache kucomment hapo. Sema tu, ni maoni yako, ni ushauri wako. Sema hapo. Warushie wengine wavuke, waombe na wao. Kuna wengine mtu amechoka hawezi hata kuomba, lakini kwa kadri anavyorudia, anavyosikiliza, anasikia kuuishwa na anapata nguvu ya kuinuka na kuomba na yeye mwenyewe kwa maneno ya kinywa chake. Haleluya. Nawaambiaga siku zote ya kwamba hiki ninachokitoa mimi ni mtaji. Mtaji sio faida. Amen. Mtaji sio faida. Mtaji ili ufanikiwe lazima ufanyie kazi ule mtaji. Ule mtaji ndio ukupe vilivyozaliwa ili upate faida. Kwa hiyo mimi natoa mtaji, tumia mtaji wako vizuri ili uombe zaidi, kwa sababu wewe ndio unayejijua, mimi sikujui. Wewe ndio unayejua unapita wapi, kuna nini, kuna kitu gani, unateseka wapi. Kwa hiyo unapotumia mtaji huu unapata daraja ya kukuvusha, unaomba zaidi na Mungu anatenda zaidi kwako. Haleluya. Basi tuende mbele za Bwana. Mungu uliye hai Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ninalibariki jina lako na kukutukuza, mfalme wa wafalme, Mungu mwenye enzi yote, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Wewe ukuumbwa ila uliumba, nasi tu kazi ya mikono yako, e Bwana. Sante kwa fadhili zako, asante kwa rehema zako, sante kwa uaminifu wako, asante Mungu mtakatifu, sante maana peke yako wewe ni mwaminifu na wa haki.
Unafanya ili wewe jina lako litukuzwe. Wewe ni Mungu tulindaye, usiyetutoa kuwa mawindo. Wewe usiyetuacha tukaangamia. Wewe ni Baba, wewe ni Mungu, wewe ni Mfalme. Hakuna mwingine zaidi yako, ni wewe. Mtakatifu Mungu wa Israeli ni wewe. Mwenye uweza na mwenye nguvu ni wewe. Mwenye mamlaka na ushindi ni wewe. Asante Baba, asante kwa kutulinda. Umesema wewe ulali wala usinzii kwa ajili yetu. Unajishughulisha sana na mambo yetu. Baba, tumeuona wema wako, tumeziona fadhili zako na matendo yako ni makuu sana. Pokea sifa e Bwana, pokea sifa Mungu mwaminifu, pokea sifa muumba wa mbingu na nchi, pokea sifa mfalme, pokea sifa maana peke yako unastahili. Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Takatifu Baba yetu na Mungu wetu. Asante kwa rehema zako, asante kwa fadhili zako. Asante kwa sababu unatuwazia mema. Asante kwa sababu unatupenda. Asante kwa sababu hujatutoa kuwa mawindo. Asante, wewe ni Mungu tulindaye. Maana imeandikwa, Bwana asipoulinda mji, walindao wakesha bure. Hakika wewe ni mlinzi wetu. Wewe ni mlinzi wa Israeli. Wewe ni Baba, wewe ni mwaminifu. Wewe ni uzima wetu, ngome yetu, boma letu, uzio wetu. Jiwe kuu la pembeni, mwamba imara ni wewe. Uzima wetu ni wewe, wokovu wetu ni wewe, maficho yetu ni wewe, tumaini letu ni wewe, mwanga wetu ni wewe, nuru yetu ni wewe, tumaini letu ni wewe, e Bwana. Baba, tunakutukuza. Asante kwa sababu unatupenda, asante kwa sababu unatuwazia mema. Maana imeandikwa, na yajua mawazo nayowazia mimi ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Hakika ni mawazo mema unayotuwazia. Hakika ni mawazo makuu unayotuwazia. Wewe ni Mungu mwaminifu, mfalme wa wafalme, Baba wa utukufu, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Asante kwa fadhili zako, asante kwa rehema zako, asante kwa uaminifu wako. Asante Mungu, asante Mtakatifu, Baba wa rehema, Mungu wetu mfalme. Kuamka kwetu ni wewe na kulala kwetu ni wewe. Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe e Bwana. Ninakushukuru kwa ajili yangu, kwa ajili ya familia yangu. Asante kwa ajili ya msikilizaji huyu anayesikiliza mahali popote alipo. Baba wa milele, Mungu wetu, katika jina la Yesu, tuko mbele zako asubuhi ya leo tukikutukuza, tukisema asante kwa sababu wewe ndiye mwaminifu kwetu. Wewe unayetupenda, unayetupigania, unayetushindia, unayetuokoa na mabaya na hatari zote ni wewe. Pokea sifa Mungu mtakatifu, pokea sifa mfalme, pokea sifa Mungu mwaminifu, pokea sifa. Asante kwa sababu unatuhurumia, asante kwa sababu unatupenda. Watoto wako tuko mbele zako asubuhi ya leo kwa damu ya Yesu. Tunaomba toba, tunaomba rehema, tunaomba msamaha mahali pote ambapo tumeenda kinyume na mapenzi yako e Bwana. Maana imeandikwa, wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ni kweli Bwana, tumepungukiwa na utukufu wako. Ni kweli Bwana, tumekutenda wewe dhambi. Na umesema tukisema hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Baba, ni kweli sisi ni wanadamu, tunakutenda dhambi katika kuwaza, kunena na kutenda. Ninakusihi katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, ututakase, utusafishe, utuuishe tena. Maana imeandikwa sawasawa na neno lako ya kwamba Bwana wa amani mwenyewe awatakase ninyi kabisa, roho zenu, nafsi zenu, ili kusiwe na lawama hata kuja kwake Kristo. Baba, takasa nafsi yangu, takasa roho yangu, takasa mwili wangu, takasa mawazo yangu, takasa matendo yangu, takasa kinywa changu, takasa macho yangu, takasa masikio, takasa miguu, takasa mikono, nitakase e Bwana katika jina la Yesu. Nitakase mfalme wa amani, nitakase e Baba, nitakase kwa damu yako, nitakase katika jina la Yesu, nitakase mfalme Baba, nitakase kwa damu ya Yesu Kristo, nitakase Roho Mtakatifu, nitakase Mungu wa mbinguni, nitakase kwa damu yako, tutakase e Bwana. Natubu kwa ajili ya watu wa nyumbani mwangu, natubu kwa ajili ya watoto wangu, mume wangu, natubu kwa ajili ya wasikilizaji hao wanaonisikiliza na nyumba zao na vitu vyao na kila kinachotajwa kwa majina yao. Mungu mwaminifu Baba, katika jina la Yesu ninaomba rehema e Bwana, naomba msamaha, naomba toba, naomba rehema, naomba Baba utusamee, ututakase, utuoshe kwa damu yako katika jina la Yesu. Maana imeandikwa, Karibia vitu vyote katika Torati usafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Mungu, nakusihi kwa damu yako ututakase, utusafishe kabisa, utuondolee kila uovu, utuondolee kila uharibifu, utuondolee kila uchafu, utuondolee chochote ambacho kimetufarakanisha na uso wako. Maana imeandikwa, sikio lako si zito hata lisiweze kusikia, na mkono wako si mfupi hata usiweze kuokoa. Maovu yetu yametufarakanisha na uso wako. Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, naomba toba juu ya kila maovu unayoyatazama kwetu, chochote ambacho kimekuwa sababu ya sisi kutengwa na uso wako. Nasimama na damu yako ya thamani ya agano jipya, ile iliyomwagika kwa ondoleo la dhambi, ikapite hiyo damu yako itusafishe, ikapite hiyo damu yako ikaondoe kila uchafu, kila uharibifu. Hiyo damu yako ya thamani ya agano jipya ikapite ikatutakase katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Takatifu Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu niko mbele zako e Bwana, na kusihi kwa rehema zako na fadhili zako, wewe uliye mwaminifu na wa haki. Baba uturehemu, Baba utusafishe kwa damu ya Yesu Kristo, ukatukubali tena e Bwana Mungu mwenye enzi yote, ukatukubali, ukatukubali watoto wako, ukatukubali tukapate kibali tena mbele zako e Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, Mfalme, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, niko mbele zako e Bwana. Baba, asante kwa sababu umeahidi neema na rehema pale tunapotubu. Asante kwa kutuhurumia, asante kwa kutusamehe, asante kwa kututakasa, asante kwa kutuosha kwa damu yako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Takatifu Mungu wetu, Mfalme wa falme, Baba mwenye enzi yote, katika jina la Yesu niko mbele zako e Bwana Mungu mwenye enzi yote, Mfalme wa falme, Baba wa rehema, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Ni wewe peke yako Mungu mwaminifu, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Baba, tunajidhabihu kwako, tunaomba neema yako. Karibu Roho Mtakatifu, karibu na nguvu zako, karibu na uaminifu wako, karibu tusaidie kuomba, karibu, maana sisi hatujui kuomba ipasavyo, katika jina la Yesu. Lakini wewe unayetuombea kwa kuugua pasipo lugha kutamkika, tunaomba utusaidie kuomba asubuhi ya leo, tunaomba utusaidie kuomba kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Ninakusihi Bwana wa majeshi, ukatusaidie. Umesema mtakeni Bwana na nguvu zake, tafuteni uso wake siku zote, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mwenye nguvu, mtakatifu Baba, katika jina la Yesu niko mbele zako e Bwana, katika jina la Yesu naomba neema yako asubuhi ya leo. Nasimama katika lango la siku, nasimama kwenye lango la asubuhi, nasimama na damu ya Yesu Kristo, damu yako ya thamani, damu yako ya utakaso, damu yako ya ukombozi, damu yako ya agano jipya. Ikapite hiyo damu yako, ikapite hiyo damu yako, ikapite hiyo damu yako, ikatutakase, ikatusafishe, ikatutakase, ikatusafishe kwenye lango la siku, ikapite kwenye lango, ikapite na kuondoa chochote ambacho kuzimu imeachilia, ambacho kuzimu imeweka, kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu uliye hai, nakomboa siku ya leo. Nasimama kwenye lango la asubuhi, nasimama kwenye lango la mchana, nasimama kwenye lango la alasiri, nasimama kwenye lango la jioni na kwenye lango la usiku. Nasimama na damu ya Yesu, na mwaga hiyo damu yako ya thamani, hiyo damu ya agano jipya iliyomwagika mara moja kwa ondoleo la dhambi, damu yako ya utakaso ikapite hiyo damu yako. Baba wa rehema, Mungu wetu, Mfalme, katika jina la Yesu, damu yako ya agano jipya ikapite hiyo damu, ikapite hiyo damu yako, ikapite na kututakasa, ikapite na kutusafisha, ikapite hiyo damu yako katika jina la Yesu. Damu ya Yesu Kristo ya agano jipya ikapite, Mfalme, damu yako ikapite, ikapite na kuondoa, ikapite na kusafisha, ikapite na kuondoa, ikapite na kusafisha chochote ambacho kuzimu imekiachilia kwa damu ya mwana kondoo. Maana imeandikwa, vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kushinda siku ya uovu. Baba, kwa damu ya Yesu nabatilisha kila uovu uliopangwa, uliokusudiwa siku ya leo. Kalenda zao zinaharibiwa na kufutwa kabisa kwa damu ya Yesu. Chochote ambacho kuzimu imekikusudia juu yetu, juu ya watoto wetu, juu ya kazi zetu, juu ya ndoa zetu, juu ya biashara, juu ya utumishi wetu, juu ya afya zetu, kwa jina la Yesu. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu ninakusihi Bwana mtakatifu, Mungu wa Israeli, kwa damu ya mwana kondoo ninakusihi Bwana katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, wewe uliye mwaminifu na wa haki, mtakatifu Mungu wa Israeli, kwa damu ya Yesu, wewe uliye mwema, uliye mwaminifu, wewe uliye mwanga wetu, nuru yetu, tumaini letu, Baba, pita kwa damu ya Yesu. Tunaharibu kila uovu, kila mikakati ya shetani, mipango yote iliyopangwa, iliyoratibishwa kwa damu ya Yesu inaharibiwa kwa jina la Yesu. Umesema watenda mabaya waliponikaribia, wanile nyama yangu walijikwaa wakaanguka. Au watenda mabaya waliopangwa kufanya uharibifu, waliopangwa kuleta mabaya kwetu, wanapigwa na kuharibiwa kabisa. Wanaachia siku yetu, masaa yetu, afya zetu, nyumba zetu, kazi zetu, biashara zetu, amani yetu kwa damu ya Yesu. Ninaharibu kabisa kila mkakati wa giza, kila mkakati wa shetani, ninauharibu kabisa kwa damu ya Yesu. Chochote kuzimu imekipanga hakitafanikiwa kabisa, maana imeandikwa, mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakukaribia. Hayo mabaya yaliyopangwa juu ya watoto wetu, juu ya kazi zetu, juu ya waume, juu ya wake, kwa damu ya Yesu, juu ya elimu za watoto wetu, juu ya biashara, maofisini kwetu, hayo mabaya yaliyoratibishwa kwa damu ya Yesu hayatatokea. Tunavuruga kabisa na njama zao, mashauri yao yanaharibiwa kwa damu ya Yesu, maana imeandikwa, semeni neno nalo litakuwa, fanyeni shauri nalo linabatilika. Wewe ni Mungu utenguaye mashauri ya watu, uwatiaye waganga wazimu. Kwa damu ya Yesu mashauri yao yanaharibiwa, maneno yao yanafutwa, mikakati yao, nyaraka zao zilizosainiwa zinafutwa kabisa kwa damu ya Yesu Kristo. Mipango yao inavurugwa kabisa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu uliye hai, mtakatifu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ninakusihi Bwana katika jina la Yesu, usimame Mungu tuokoe, simama Mungu tusaidie, simama Mungu tutetee katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. E Mungu wetu na Baba yetu mwema, Mfalme wa wafalme, Mungu wa Israeli, ninakusihi katika jina la Yesu, usimame Baba utusaidie, usimame Baba ututetee, utupiganie kwa damu ya Yesu. Maana sema walipolala kaja adui yao akapanda magugu. Chochote kilichopandwa kwetu na ng'oa kabisa katika jina la Yesu, na ng'oa kila kilichopandwa juu ya watoto wetu, juu ya ndoa zetu, juu ya kazi zetu, juu ya biashara, kwenye malango yetu kwa damu ya Yesu. Kila pando la uharibifu linang'olewa, hayo mapando ya magonjwa, hayo mapando ya ajali, hayo mapando ya mateso, hayo mapando yote waliotupandia na yang'oa kabisa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hayo mapando yote yanang'olewa kabisa, hayatasimama, hayatafanikiwa. Na ng'oa kila kilichopandwa juu ya nyumba zetu, kilichopandwa malangoni petu kwa damu ya Yesu, au walinzi wa kipepo waliosimamishwa kwenye malango yetu, kwenye mageti, wanaosimamia uovu, uharibifu, wanaoingiza magonjwa, wanaoingiza magomvi, wanaoingiza hasara na umaskini katika jina la Yesu. Hao walinzi wanapigwa na kuondolewa kabisa katika jina la Yesu. Tunavuruga kabisa madhabahu za giza zinazotawala kwenye ardhi zetu, kwenye mitaa tunakoishi, tunakofanyia biashara kwa damu ya Yesu. Chochote ambacho kinasimama, maana umesema hii ndio amri na hukumu mtakayotunza kufanya katika nchi ambayo Bwana Mungu wenu kuimiliki. Bomoeni madhabahu zao na bomoa kila madhabahu za mashetani, hizo madhabahu za waganga, za wachawi na washirikina zinazotawala kwenye mitaa yetu, zinazotawala familia zetu, zinazotawala maeneo tunakoishi kwa damu ya Yesu, zinazotawala watu, zinazotawala eneo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hizo madhabahu zinabomolewa na kuharibiwa, na sadaka zao na miungu yao inaharibiwa kabisa kabisa kwa jina la Yesu. Mungu uliye hai mtakatifu, Baba, ukasimama utuokoe. Imeandikwa utatutoa katika saa ya kuharibiwa. Na simama kwa damu ya Yesu kwenye saa Lango la asubuhi kwenye majira ya saa 1 na mwaga damu ya Yesu. Baba, ukatuondoe katika uovu. Majira ya saa 2 ukatuokoe na uovu na matanzi na mitego yao. Majira ya saa 3 ukatuokoe na uovu na matanzi yao. Majira ya saa 4 ukatuokoe na mitego na matanzi na uovu wao. Ukatuokoe kwenye majira ya saa 5, ukatuokoe kwenye mkakati wao walioupanga kwa damu ya Yesu Kristo. Majira ya saa 6 Baba ukatuokoe kwenye uharibifu na mitego yao. Ukatuokoe kwenye majira ya saa 7 Baba, kwenye hiyo saa ya kuharibiwa, kwenye lango la saa 7 nasimama na damu ya Yesu, ukatutoe kwenye uharibifu na matanzi yao, ukatutoe kwenye hiyo mitego yao kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwenye lango la saa 8 Baba ukatutoe kwenye uharibifu wao kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwenye lango la saa 9 ukatutoe kwenye hila na uharibifu na mitego na mshauri yao kwa damu ya Yesu. Kwenye lango la saa 10 ukatutoe kwenye hila na uharibifu na matanzi yao. Kwenye lango la saa 11 ukatutoe kwenye uharibifu wa kila namna uliopangwa kupenya kwenye hilo saa, kwenye saa ya saa 12, kwenye lango la saa 12 chochote kiovu kilichopangwa kipite hapo Baba, ukatutoe huko kwa damu ya Yesu. Kwenye lango la saa 1 Baba naachilia damu ya Yesu, ukatutoe kwenye uharibifu uliopangwa kupita hapo, magonjwa na ajali na uharibifu, kwenye lango la saa 2, kwenye lango la saa 3, kwenye lango la saa 4 Baba ukatutoe kwenye mitego iliyopangwa kupita hapo saa 2, saa 3 kwa damu ya Yesu Kristo. Naondoa kila uharibifu na mitego yote kwa damu ya Yesu kwenye lango la saa 4, kwenye lango la saa 5 na saa 6 naachilia damu ya Yesu na komboa hayo masaa. Uharibifu wowote uliopangwa, uliokusudiwa, unapangua kabisa kwa damu ya Yesu. Wewe Mungu umetuahidi kutoa katika saa ya kuharibiwa katika jina la Yesu. Chochote ambacho kuzimu imekikusudia, ilichokipanga hakitakuwa wala hakitatokea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Jehova Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Mfalme, katika jina la Yesu ninaharibu kila agenda zozote, kila mikakati iliyopangwa hayatatokea. Huo uovu, huo ubaya hautatokea kabisa katika jina la Yesu. Hayo magonjwa, hizo ajali, hiyo mitego kabisa iliyotegwa haitafanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, ukatuokoe e Bwana, ukatuokoe kabisa, ukatuokoe katika jina la Yesu, ukatuokoe na mitego yao, ukatuokoe na mashauri yao, chochote kibaya kikaharibiwe kabisa kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, utatuokoa na wawindaji na mitego yao na mashauri yao na uharibifu wao kwa damu ya Yesu. Chochote ambacho wametupangia kibaya, Mungu umesema mabaya yatatupata, tunayakataa mabaya na mashauri yao na agenda zao kwa damu ya Yesu. Manuizo yao, viapo vyao vinaharibiwa kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu umesema hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, nasi tutafurahi na kushangilia katika jina la Yesu. Chochote ambacho Mungu kiko kinyume na mapenzi yako kinaharibiwa kwa damu ya Yesu, kinavurugwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, ukatupe neema yako katika jina la Yesu. Bwana, ukayatimize mambo yetu siku ya leo, ukatutimizie haja zetu, ukatutimizie katika jina la Yesu kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu ukarejeshe majira yetu ambao kuzimu imevuruga. Wewe umesema katika Danieli unarejesha majira na nyakati, ukaturejeshea hayo majira, majira yetu yakarejeshwe, majira yetu yakarejeshwe, yaliyoharibiwa yakarejeshwe katika jina la Yesu. Tunakataa kusaulika kama watu waliokufa zamani. Achilia damu ya Yesu Kristo ukafufue kila cha kwetu kilichokufa katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, kila fursa zetu zilizopotea, zilizoibiwa zikarejeshwe kwa damu ya mwana kondoo. Fursa zetu zikarejeshwe kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu ukatutoe katika wavu waliotutegea kwa siri kwa damu ya Yesu. Hizo nyavu sawasawa na Zaburi ya 31, ukatutoe kwenye hizo nyavu zilizotegwa kwa siri. Na kataa e Bwana roho za kusingiziwa, roho za kuonewa, roho za kushindwa, roho za kuchukiwa, na zikataa siku ya leo kwa damu ya mwana kondoo. Na pangua kila mashauri ya watesi wangu na hila zao kwa damu ya Yesu, maana imeandikwa, mna hila nyingi moyoni mwa mtu, bali shauri la Bwana ndio itakalosimama. Kwa damu ya Yesu. Baba, shauri lako likasimame, ya adui yanabatilika juu ya watoto wetu, juu ya kazi zetu, ndoa zetu, afya zetu, huduma zetu na mipango mikakati tulio nayo kwa damu ya Yesu. Ukatuponye e Bwana na adui zetu, Mungu mtakatifu, wanaotufuatia kama ambavyo Farao alifuatia wana wa Israeli kwa nyuma. Mungu ukatuponye, Maana wako wanaotuwinda, wako wanaosubiri mapambazuko ili wapate kutuua. Kwa damu ya Yesu tunakataa, hakuna kitakachokufa, hakuna kitakachoharibiwa siku ya leo, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Katuangazie nuru ya uso wako e Bwana. Baba, ukatufadhili na kutupa amani yako katika jina la Yesu. Tusaidie Bwana, tusiaibike. Tusaidie Bwana, ondoa aibu, ondoa fedhea kwa jina la Yesu. Umesema waaibike wasio haki, wafedheheke e Bwana, washuke huko kuzimu. Midomo yao inayotunenea uongo Baba, iwe bubu, iwe bubu midomo yao, iwe bubu midomo yao, iwe bubu midomo yao kwa jina la Yesu. Ukatuokoe na mashindano ya ndimi, ukatuokoe na mashindano ya ndimi, ukatuokoe na mashindano ya ndimi Baba, ukatuokoe na mashindano ya watu katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Mfalme ukatuokoe, Baba wa mbinguni ukatuokoe katika jina la Yesu. Mungu wa rehema, imeandikwa mtadhibitika katika haki, mtakuwa mbali na kuonewa. Roho za maonezi tunapangua kabisa, tunakataa kuonewa kwa damu ya Yesu. Katufungulie mbingu zako, maana imeandikwa atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, tainyeshesha mvua ya nchi yako kwa wakati. Baba mfalme wa amani, katika jina la Yesu katufunulie mbingu zetu, ukafunue Bwana, katuondolee upinzani kwenye ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu. Katutimizie mambo yetu kwa wakati. Baba wa rehema mfalme, tunakataa kucheleweshwa, tunakataa, tunaondoa huo ugumu, tunaondoa, wanasema mbingu zako zitakuwa chuma na ardhi zitakuwa, mbingu zitakuwa shaba na ardhi zitakuwa chuma. Tunakataa kwa damu ya Yesu Kristo huo ugumu, huo uharibifu ulioachiliwa hautakuwa kwa jina la Yesu. Umesema atakufungulia mlango wa kufaa sana, lakini wako wengi wa kupingao. Tunapangua hiyo roho ya upinzani kwenye ulimwengu wa roho, upinzani kwenye huduma, upinzani kwenye biashara, upinzani kazini, upinzani kwenye ndoa, upinzani kwenye elimu, kwa damu ya Yesu. Napangua huo upinzani kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu mtakatifu ukatuinue. Wewe umesema unamuinua mnyonge, tuinue Bwana, ukatufadhili ili jina lako litukuzwe. Ukatuinue Bwana, ukatuinue, ukatuinue kwa damu ya Yesu. Inua biashara zetu, inua kazi zetu, inua ndoa zetu, inua afya zetu Baba, ukatuinue kwa jina la Yesu. Baba, achilia upenyo katika hatua zetu, achilia upenyo, tuondolee vizuizi, tuondolee kushindwa kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Panua mahali pa hema yetu. Umesema tuzae na kuongezeka, ukatuongeze Bwana, maana umesema ameliongeza Bwana, ameliongeza taifa hili. Baba, ukatuongeze, ongeza e Bwana, tupanue, tuzidishe kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye huduma, ukatupanue katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Umesema tuzae na kuongezeka, ukatuongeze e Bwana, ongeza uchumi wetu, ongeza e Bwana, ukatufadhili kwa kibali chako na neema yako kila upande, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba mtakatifu, ukatufanikishe katika njia zetu siku ya leo, ukatupe kushinda kila hatua katika jina la Yesu. Baba, siku ya leo ikawe ni siku ya kukumbukwa na kufadhiliwa kwa neema yako. Bwana Mungu mtakatifu, katuinulie amani yako na kibali chako. Wewe umesema ndiye mfalme wetu na wewe ndiye mtawala wetu. Katawale kila mahali kwa damu ya Yesu. Na bomoa kila mifumo ambao adui anatumia kuharibu maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo mifumo inayotekeleza mateso, inayoleta ukame, inayoleta ila, inayoleta kukataliwa, aibu na fedhea, kusahaulika, kucheleweshwa, kwa damu ya Yesu mifumo yote inaharibiwa, mifumo yote inaharibiwa kwa damu ya Yesu. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Mfalme, katika jina la Yesu ninakusihi Bwana Mungu mwenye enzi yote, mtakatifu Mungu wa Israeli, wewe uliye mwema na mwaminifu sana, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, wewe ni Baba, wewe ni Mungu, hakuna mwingine zaidi yako. Umetukuka mtakatifu, umetukuka Emanueli, katika jina la Yesu nafuta kila password za kipepo juu ya maisha yetu, alama yoyote ya kuzimu kwenye miili yetu, kwenye ardhi yetu, kwenye nyumba zetu, kwenye biashara, hiyo alama inafutwa na kuondolewa kwa damu ya Yesu. Hizo alama za uaminifu ambazo zinampa uhalali shetani zinafutwa kwa damu ya Yesu. Nakataa kila maelekezo ya mashetani juu yangu, juu ya afya yangu, watoto wangu, ndugu zangu, jamaa zangu, juu ya watu hawa e Bwana wanaokusikia, katika jina la Yesu. Maelekezo yote yanaharibiwa, maelekezo yote yanaharibiwa, maelekezo yote hayatakuwa kwa damu ya Yesu. Naziba njia wanazozitumia watenda mabaya, wanazozitumia e Bwana kutoka kuzimu. Hizo njia zote zinazibwa, hizo njia zote zinazibwa kwa damu ya Yesu. Napangua kila mishale ya kichawi e Bwana, ya waganga juu ya nyumba yangu, watoto wangu, ndugu zangu, watu hawa, kwa jina la Yesu hiyo mishale inaharibiwa. Hofu iliyotengenezwa usiku wa leo Baba, kwa damu ya Yesu, hiyo hofu tunaiharibu, tunapangua hiyo hofu, tunang'oa hiyo roho ya hofu kwa damu ya Yesu. Hiyo mishale iliyotengenezwa ili tupate mchana, maana umesema hakuna silaha itakayofanikiwa. Silaha zao zinaharibiwa na kuvunjwa kwa jina la Yesu. Ibada na sadaka zote zilizotolewa kwenye viringe vyao ili kuachilia uharibifu juu yetu, tunakataa kabisa kwa jina la Yesu. Napangua kila mashtaka kwenye ulimwengu wa roho, mashtaka ya kipepo, mashtaka ya kichawi, mashtaka ya waganga juu ya maisha yetu, juu ya huduma zetu, juu ya biashara. Hayo mashtaka yanapanguliwa kabisa kwa damu ya mwana kondoo. Nakataa roho ya ukiwa, nakataa roho ya utupu, nakataa roho ya giza siku ya leo. Naondoa uharibifu kwa jina la Yesu. Nafuta kila vitabu vilivyoandika mabaya juu ya maisha yetu kwa damu ya mwana kondoo. Mungu, nasemesha pande zote nne, magharibi, mashariki, kaskazini na kusini. Ziachie haki zetu, ziachie furaha yetu, ziachie vitu vyetu katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, mtakatifu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, nakuja mbele zako e Bwana Mungu wa Israeli, Mungu unayetupenda. Neno lako linatuambia toka juu umetazama nchi ili usikie kuugua kwake aliyefungwa. Kila kifungo ambacho tumefungwa nacho, na achilia damu ya Yesu kwenye hivyo vifungo, vifungo vya magonjwa, vifungo vya madeni, vifungo vya umaskini, vifungo vya mateso, kutokuolewa, ugumba, utasa, kwa damu ya Yesu Kristo kila vifungo vinakatika kwa jina la Yesu. Maana umesema umepakwa mafuta ili kuwafungua waliofungwa. Kwa damu ya Yesu kila aina ya kifungo kinafunguka, kila aina ya kifungo kinafunguka, kila aina ya kifungo kinafunguka kabisa kwa damu ya Yesu. Vifungo vyote vinafunguka, vifungo vyote vinafunguka kwa jina la Yesu. Walivyotufunga waganga, wachawi, walozi, washirikina, hivyo vifungo vinafunguka. Tunawafungua watoto wetu, tunafungua hivyo vifungo vilivyofunga kwenye ndoa, vilivyofunga kwenye kazi, kwenye biashara, vijana wa kike na wa kiume, watoto, vilivyofunga hatua zetu, vilivyofunga mikono, vilivyofunga miguu, vifungo vya magonjwa, vifungo vya madeni, vifungo vya umaskini, kwa mamlaka ya jina la Yesu hivyo vifungo vinafunguka, vifungo vinafunguka kwa damu ya Yesu. Umesema tumepewa mamlaka ya kufunga na kufungua. Tutakachokifungua duniani na mbinguni kimefunguliwa, tutakachokifunga duniani na mbinguni kimefungwa. Tunafunga roho ya madeni, tunafunga roho ya mateso na magonjwa, umaskini, hila na uharibifu. Tunafunga hivyo vifungo vyote katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kila kilichoandikwa kinyume na Mungu aliye hai, ninakwenda kwenye ulimwengu wa roho, ninafuta, maana umesema ukusikie kuugua kwake aliyefungwa na kuwafungua walioandikiwa kufa kwa damu ya Yesu. Kila kilichoandikwa juu yangu, juu ya watoto wangu, juu ya ndoa yangu, juu ya biashara, juu ya utumishi wangu, kwa damu ya Yesu. Kila kilichoandikwa juu ya yule baba, juu ya yule mama, ndoa yake, kazi yake, biashara yake, maisha yake, familia yake, kwa damu ya Yesu. Maana nasema andika habari za mtu huyu. Chochote kilichoandikwa kinyume na Mungu aliye hai, na kwenda kwenye ulimwengu wa roho, nafuta yale waliotuandikia, uharibifu, mauti, ajali, vifo vya ghafla, kwa damu ya Yesu. Ujane, utasa, tunafuta kwa damu ya mwana kondoo yale yaliyoandikwa na hivyo vitabu vilivyoandika, hizo hati za mashtaka vilivyoandikwa, tunakatilia damu ya Yesu. Yesu ulichukua hizo hati zote za mashtaka zilizokuwa zimeandikwa za kutushtaki, ukazigongomelea msalabani. Baba, katika jina la Yesu, chochote kilichoandikwa na kwenda kwenye ulimwengu wa roho, nafuta yale walioyaandika, hayatakuwa juu yetu kwa damu ya Yesu. Nabatilisha yaliyoandikwa, roho za mauti, ajali, vifo vya ghafla, mateso ya kila namna, kuachika, ndoa kuvunjika, vifo wa ujane na ugane, kwa damu ya Yesu ninaharibu kabisa kwa mamlaka ya jina la Yesu kile walivyochokiandika kinyume na makusudi ya Bwana Mungu. Umesema walioandikiwa kufa walikufa ambao hawakutakiwa kufa. Ninakataa hiyo roho ya mauti, mauti kwenye kazi, mauti kwenye biashara, mauti kwenye ndoa, mauti kwa watoto, mauti kwenye malango yetu. Ninapangua hiyo roho ya mauti kwa damu ya Yesu. Yesu Kristo alishinda kifo na mauti. Ninaharibu kabisa agenda za giza, hiyo mauti iliyoachiliwa katika malango yetu ninafuta asubuhi ya leo kwa damu ya Yesu. Ninavuruga ratiba za kwao, mikakati yote ya shetani inaharibiwa kwa damu ya mwana kondoo. Vifungo vyote vinafunguka, tunafungua miguu yetu, tunafungua mikono, tunafungua vichwa vyetu, fahamu zinaachiliwa, mikono inaachiliwa. Maandiko na baraka za mikono yetu, wamefunga mikono yetu sibarikiwe kwa damu ya Yesu. Ninakata hiyo mikatare, ninavua hayo magloves tuliovishwa, mavitambaa yaliyofunga mikono, yaliyofunga kichwa, yaliyofunga fahamu zetu, leso zinaondolewa kwa damu ya Yesu. Hiyo mikatale waliofunga miguu, hizo kamba zinakatwa kwa damu ya mwana kondoo. Hiyo mikatale, hizo pingu zinakatwa kwenye mikono kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila kifungo walichotufunga nacho katika jina la Yesu, vifungo vya magonjwa, magonjwa yote kwa majina yake, magonjwa ya kansa, sukari, presha, vidonda vya tumbo, HIV, UTI, kwa damu ya Yesu vifungo vyote vinakatwa, vifungo vyote vinavunjwa kwa jina la Yesu. Vifungo vyote vinavunjwa, vifungo vyote vinavunjwa, vifungo vya madeni, vifungo vya umaskini, hivyo vifungo walivyotufunga navyo vinafunguliwa kwa mamlaka ya jina la Yesu, yaliyoandikwa kwa jina la Yesu. Mesema ni kusikia kuugua kwake aliyefungwa. Hiyo roho tumeugua, tumechoka, tumekata tamaa, kwa damu ya mwana kondoo na si neema yako e Bwana. Baba, ingilia kati ya asubuhi ya leo, ingilia kati e Bwana, ukatufungue, tuokoe kwa watoto wetu, nyumba zetu, ndoa zetu. Baba, tazama machozi kwenye hiyo ndoa, tazama maumivu kwenye hiyo familia, wazazi wanalia kwa ajili ya watoto wao. Baba, ni vifungo wamefungwa kwa sababu ya uzinzi, uvutaji bangi, urawiti, ushoga. Kwa damu ya Yesu Kristo, Mungu uliye hai, pita na uweza wako na nguvu zako Baba, utusaidie hiyo miungu migeni iliyo inayomiliki na kutawala maisha yetu kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, ukatutazame, Baba ukatufungue, Baba ukatutoe hapo hiyo mauti iliyoachiliwa, iliyoachiliwa kwenye ndoa, iliyoachiliwa kwenye uchumi, iliyoachiliwa kwenye biashara, iliyoachiliwa kwenye afya, iliyoachiliwa kwenye nyumba zetu kwa damu ya Yesu Kristo. Hiyo mauti kwenye kizazi, hiyo mauti kwenye hivyo viuno, hiyo mauti kwenye hiyo duka, hiyo mauti maofisini, hiyo mauti kwenye mikono, hiyo mauti kwenye miguu, kwa damu ya Yesu Kristo inaharibiwa hiyo mauti, inaharibiwa hiyo mauti kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu uliye hai, Baba, tunakushukuru. Asante kwa fadhili zako e Bwana. Asante kwa rehema zako Mfalme. Asante Mungu, maana wewe ni mwaminifu. Wewe ni mtakatifu Baba yetu. Wewe ni Mungu mkuu, hakuna kama wewe. Limetukuka jina lako, limetukuka Mfalme. Uhimidiwe, utukuzwe, kimbilio letu na msaada wetu. Wewe ni nuru yetu na ni mwanga wetu wa njia zetu ni wewe. Takatifu Mfalme wa wafalme, Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru. Asante kwa fadhili zako, uweza na nguvu vyote ni vya kwako. Katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. E Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, niko mbele zako e Bwana asubuhi ya leo. Ninakushukuru kwa sababu umetuhakikishia uko mbinguni unatutazama ili ukusikie kuugua kwetu na kuwafungua walioandikiwa kufa. Baba, ukatufungue, ukatuondolee mauti, ukatuondolee machozi, ukaondoe huzuni, ukaondoe madeni, ukatuondoe katika kila aina ya kifungo tulichofungwa nacho, vifungo vya ulevi, vifungo vya uzinzi, vifungo vya kila namna ambavyo tumefungwa kwavyo, katika jina la Yesu. Mungu mwaminifu, Baba yetu wa mbinguni, ukatufungue Bwana. Imani zimefungwa, uharibifu umeachiliwa kwa damu ya Yesu. Mungu uliye hai mtakatifu, tunalibariki jina lako. Ninakutukuza kwa sababu wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Sante Roho Mtakatifu kwa wema wako. Sante kwa sababu tunaenda kufunguliwa asubuhi ya leo. Sante kwa sababu mauti inaondolewa kwa damu ya Yesu. Baba, nenda nasi, tuongoze, tulinde. Tunakabidhi na watoto wetu asubuhi ya leo wanapokwenda mashuleni. Tunaomba neema yako iende pamoja nao, walinde njiani, waepushe na kila mitego na uharibifu wa kila namna kwa damu ya Yesu. Natakasa vyakula na maji yao, ardhi zao, malangoni kwa mashuleni pao, madawati yao, kwenye vyoo. Natakasa kwa damu ya Yesu. Walinde watoto wetu, wakinge na mabaya, na waleta na walimu wanaowafundisha mikononi mwako. Ninakusihi Mtakatifu Mungu wetu, uwe pamoja nao, wasaidie, wapiganie, wavushe kwa kila namna, wasimamishe kwenye kusudi lako katika jina la Yesu. Na watenga watoto wetu na wabaya yote, watenge na watu wasiokuwa na sifa njema. Ninawatenga e Bwana na makundi mabaya, maana umesema mazungumzo mabaya huharibu tabia njema, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Mungu uliye hai mtakatifu, Mungu wetu, Mfalme Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, walinde watoto wetu, wakinge na mabaya. Tunawatenga na kila mashauri ya uharibifu, maana umesema tokeni kati yao mkatengwe nao, nami nawatenga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakusihi Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, wewe uliye mwaminifu na wa haki, washindie watoto wetu, wavushe, Wapiganie na uwaokoe katika jina la Yesu. Tunaombea wasafiri wanaosafiri mahali mahali. Baba, tunaachilia damu ya Yesu kwenye mikoa yote, wilaya, tarafa, vijiji na vitongoji. Damu yako ikapite kwenye barabara zote. Tunaenda kinyume na kila roho za ajali. Tunamwaga damu ya Yesu mahali damu ajali zimetokea, damu imemwagika, hiyo ardhi inalia na kudai visasi. Mungu wa rehema mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu naachilia damu yako ya thamani ya agano jipya, ikapite hiyo damu, ikapite na kutakasa na kuondoa kila visasi kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu ukaturehemu na kutuhurumia, ukaturidhie e Bwana. Nafunga hilo lango la ajali kwa damu ya Yesu, kwenye ardhi, kwenye maji, kwenye anga. Damu yako ya thamani ikapite na kunena mema katika jina la Yesu. Wewe ukawe ni dereva wao mwaminifu, ukawakinge na uharibifu wa kila namna. Mikono ya hila ya adui ikavunjwe kabisa katika jina la Yesu. Tunawaombea e Bwana wagonjwa walioko mahospitalini, tunaomba toba na rehema kwa ajili yao, maana imeandikwa akusamehe maovu yako, akuponya magonjwa yako yote, na kwa kupigwa kwako e Bwana sisi tumepona. Ninakusihi Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, damu ya Yesu ikapite kwenye wodi ya wanaume, wodi ya wanawake, wodi ya watoto. Damu yako Yesu Kristo ikapite, ikanene mema, ikaponye. Tunatakasa vifaa vyote na madawa wanayoyatumia. Mungu wa rehema mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu wa rehema, mfalme amani, wewe uliye mwaminifu na wa haki, simama Bwana utusaidie, simama Bwana ukawatetee watu wako katika jina la Yesu. Waleta wamama wajawazito ambao wako tayari kujifungua na ambao bado tunaomba ulinzi juu yao, ambao Mungu siku zao zimepitiliza, na wasogeza mikononi mwako Baba wa rehema, nikikusihi katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu usiyelifunga tumbo, ni wewe uzalishaye. Na kata hizo kamba za uharibifu na mauti, kila vifungo na madhabahu za mashetani zilizoshikilia, zilizofunga, zinazozuia, zinapasuliwa kwa damu ya Yesu. Hizo kamba zinakatika, watu wako wakajifungue salama kwa damu ya Yesu. Sante kwa ajili ya waliojifungua tayari, sante kwa ajili ya mikono ya wazalisha, madaktari na manesi, tunawaleta mikononi mwako, kawalinde na kuwatunza katika jina la Yesu. Na kataa hiyo roho ya pressure, hiyo inayopanda, hizo damu inayopungua, kifafa cha mimba, na piga kwa jina la Yesu. Waachiliwe watu wako wawe huru kwa mamlaka ya jina la Yesu na wakajifungue salama. Sante kwa ajili ya mtoto wa kiume, sante kwa ajili ya mtoto wa kike, sante kwa ajili ya watoto wote wanaozaliwa katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, niko mbele zako asubuhi ya leo kwa uweza na nguvu zako nikikusii uende nasi e Bwana kila mahali utakapokuwa, kazini kwetu, kwenye biashara, nyumbani kwetu, Mungu kila mahali, achilia nuru yako. Fungua fahamu zetu tukapate kuona sawasawa, maana umesema utatufundisha, utatushauri, utatuonyesha njia tupasayo kuiendea, na jicho lako likitutazama, ukatutazame Roho Mtakatifu na ukatufundishe tukatende sawasawa na mapenzi yako. Tunawaombea e Mungu Mtakatifu na viongozi uliotupa katika hili taifa, wape hekima na utujalie amani katika nchi yetu, tupe kukaa salama. Damu ya Yesu ikapite kwenye mikoa, kwenye tarafa, kwenye vitongoji, ikapite kila mahali. E Bwana, naomba neema ya wokovu juu ya uso wa nchi ya Tanzania, maana umesema ile neema iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kuukataa ubaya katika jina la Yesu. Ninakusihi Roho Mtakatifu, Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, ukasimame Mungu Mwokozi, utusaidie katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Sante kwa ajili ya kanisa lako, lipe nguvu, lisimamishe kwa upya, liweze kusimama kwa ujasiri na kunena neno lako kwa ujasiri wote pasipo hofu wala woga. Sante Bwana Yesu kwa sababu unaenda kutenda. Heshima na utukufu na nguvu ni vya kwako. Huduma zote zinazofanyika, mikutano, semina, makongamano mahali mahali siku ya leo, naomba mkono wako wa nguvu ukawe pamoja nao na ukalithibitishe neno lako, ile nguvu yako ikaonekane, maana pasipo wewe hakikufanyika kitu. Tunaomba ukalithibitishe neno lako, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti Mwokozi wetu. Baba, tunaomba tukiamini ya kwamba hupo na unatenda sawasawa na fadhili zako. Tunaibariki siku yetu, tutabarikiwa tunapotoka na tunapoingia. Wigo wako utatuzingira kila upande, tutauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Sante Roho Mtakatifu, maana wewe uko pamoja nasi kutuongoza na kutuonekania kila mahali. Mabaya yatatajwa kwetu, wala uharibifu hautakuwa sehemu yetu katika jina la Yesu. Sante kwa ajili ya wateja wengi kwenye biashara zetu. Sante kwa ajili ya kibali chako. Sante kwa ajili ya taarifa njema tunazozipokea. Sante kwa ajili ya yale mema, maana umesema mabaya hayatatupata. Maana umesema tutadhibitika katika haki na tutakuwa mbali na kuonewa. Haki yetu inaenda kutokeza siku ya leo. Tunaenda kupokea haki zetu kwa jina la Yesu. Vilivyosahaulika vikakumbukwe. Mungu bariki mashambani, bariki maofisini, tubariki Bwana. Fungua na fahamu zetu tukapate kuona. Waliochoka wakakata tamaa wainue tena, wajane na yatima na wagane watie nguvu, wafanikishe, wafungwa magerezani ukawainue. Achilia neema yako juu yao kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Sante Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, amani yako kwenye mitaa tunakoishi Baba, utujalie kukaa salama. Tunaondoa kila uharibifu, madhabahu zote za giza, malango yote ya kuzimu yanafungwa kwenye mitaa yetu kwa damu ya Yesu. Viringe vyote, vibanda vyote vya uharibifu vinafungwa kwa damu ya mwana kondoo. Tunakusihi Baba yetu wa mbinguni, usimame Mungu Mwokozi, utusaidie. Neema ya wokovu kwenye malango yetu, wanaume kwa wanawake, kwa vijana, kwa watoto, neema ya wokovu ikatufunike. Damu ya Yesu Kristo kwenye paji zetu za nyuso, maana umesema utatutoa kuwa mawindo. Achilia damu ya Yesu kwenye paji za nyuso zetu za watoto wetu walioko boarding, walinde, watunze, wafiche damuni mwako, wapate kuwa salama. Tusaidie Roho Mtakatifu, kuzimu isitushinde, bali tukae mikononi mwako, tukae salama katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Sante Bwana Yesu, kwa sababu najua wewe ni Mungu na unatuwazia mema. Tupe kufurahi na kushangilia, maana siku yako ina makusudi. Lile kusudio lako la siku ya leo Baba, tusipishane nalo katika jina la Yesu Kristo. Tusipishanishwe na kusudi lako e Bwana, tusipishanishwe na kusudi lako e Bwana. Kwa damu ya Yesu Kristo tupe kukaa mikononi mwako, tuwe salama siku ya leo. Tunajifunika, tunakataa mashambulizi na ila na ubaya na uharibifu, tunajikung'uta na kila ila zote na mipango yote ya yule adui shetani. Tunajivua mavazi ya giza na uharibifu wote wa kila namna, magonjwa, ajali, hatari za kila namna, moto, malipuko, tunapangua kwa damu ya Yesu. Asante Baba wa Mungu wetu, kwa sababu unaenda kufanya makubwa ili jina lako litukuzwe. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu umeomba na kushukuru. Amen. Mpendwa wangu na msikilizaji wangu unayenisikiliza mahali popote ulipo, ninakutakia siku njema, siku ya baraka, na Mungu wa mbinguni akutendee mema, ukabarikiwa unapotoka na unapoingia. Siku ya leo Bwana akusikie kuugua kwako na akufungue kabisa, na akakufungua akakutoe katika mauti ambao kuzimu imeikusudia kwako, mauti ya kiuchumi, mauti ya kiroho na ya kimwili, mauti yoyote, mpango wote wa adui, Mungu akakutetee akakutoe huko katika jina la Yesu. Ulikuwa na mimi Lydia Kagisa, tenda kazi katika shamba la Bwana. Siku yako imebarikiwa na Mungu wa mbinguni akutendee mema, akakuinue na akakufadhili kabisa. Njia zako zikawe njia zinazoangaza. Amen.